Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 3 Agosti. Wazo letu: unapotazamwa na mtoto mpe mfano mzuri. Unapotazamwa na mtoto mpe mfano mzuri. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 11. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Ndugu msikilizaji, watoto wawili wanacheza. Mmoja alichukua nafasi ya baba yake, mwingine akabaki katika nafasi yake ya kuwa mtoto. Akamuuliza aliyekuwa anaigiza nafasi ya baba, usiku wa leo wewe ni baba, kama ni hivyo sawa, 2 mara 7 ni ngapi? Bila kusita, mtoto Bili ambaye aliigiza kama baba akasema, nina kazi nyingi, muulize mama yako. Watoto wanatazama. Usiwe na hofu kwamba watoto hawakusikilizi. Kuwa na hofu kwamba kila mara wanakutazama. Wape mfano mzuri. Katika Injili, Herode na Herodia hawakutoa mfano mzuri kwa Salome. Herode alitoa ahadi kwa kiapo hiki. Kilikuwa ni kiapo cha kipumbavu na kiovu. Ili kumfurahisha msichana mwenye kucheza cheza, mfalme alimwita Mungu wa milele ili kushuhudia utayari wake wa kutoa nusu ya ufalme wake. Inaonekana kuwa alikuwa tayari kumwaga damu takatifu sana iliyokuwa katika ufalme huo. Ilikuwa kinyume cha sheria kula kiapo cha namna hii na kingevunjwa. Herodia alimtumia binti yake Salome kama chombo cha kuonesha chuki yake kwa Yohane Mbatizaji. Kuwa baba mwema na mama mwema kunahitaji wazazi kuacha mahitaji yao na tamaa zao kwa ajili ya mahitaji ya watoto. Kama matokeo ya sadaka ya namna hii, wazazi waangalifu huendeleza ubora wa tabia na hujifunza kuweka katika matendo ukweli usiojitafuta uliofundishwa na Mwokozi mwenyewe. Kuna methali ya Haiti inasema, kama baba na baba ni wema, mtoto atakuwa mwema. Ndugu msikilizaji, tutafakari, tujioji. Ni yapi makosa ya Herode na Herodia kama wazazi? Ni yapi makosa ya Salome kama mtoto? Hadithi juu ya watoto waliokuwa wanaigiza inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu Kristo, utusaidie sisi watu wazima, tuwape watoto wanaotutazama zawadi ya mfano mzuri. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapotazamwa na mtoto mpe mfano mzuri. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.